إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. روى الإمام ابن حبان من حديث عائشة رضي الله عنها، amesimulia al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake kutokana na hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha, hadithi ambayo hasanahu al-Imam al-Albani wal-Imam al-Wadi'i fi sahihi al-Musnad mimma laysa fi sahihain, hadithi ambayo amehasanisha al-Imam al-Albani katika sahihi Targhib, kadhalika vile vile al-Imam al-Wadi'i katika sahihi al-Musnad mimma laysa fi sahihain min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat radhiyallahu anha qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laha, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Aisha radhiyallahu anha, ya Aisha, ewe Aisha, dharini ataabadu lailata li rabbi, niachie mimi nimwabudie Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku huu. Nipe muda ewe Aisha ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya usiku huu. Qultu, mimi nikasema, kwa maana Aisha radhiyallahu anha anasema, nikasema kumwambia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, inni uhibbu qurbaka, kwa hakika mimi ewe Mtume wa Allah napenda ukaribu wako, napenda kwamba niwe karibu na wewe muda wote, niwe na wewe wakati wote. Wa uhibbu ma yasurruka, na napenda yale ambayo yanayokupendezesha wewe ewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni ishara ya Aisha kumruhusu mume wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asimame usiku wa muabudu Allah, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kumwambia nipe muda ewe Aisha ya kunyanyuka usiku ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha naye akamwambia inni uhibbu qurbaka wa uhibbu ma yasurruka, mimi ninapenda ukaribu wako wewe Mtume wa Allah, kadhalika vile vile ninapenda yale ambayo yanayokupendezesha wewe. Qalat radhiyallahu anha faqama fatatahhara, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyasikia maneno ya Aisha hayo ambayo ndani yake kuna ishara ya kwamba Aisha ameridhika kwamba Mtume anyanyuke awe ni mwenye kumwabudia Allah. Faqama fatatahhara, Mtume akasimama na akajitaharisha. Thumma qama yusalli, kisha akasimama Mtume sallallahu alaihi Wasallam akawa anasali. Qalat radhiyallahu anha, falam yazal yabki hatta balla hijrahu. Anasema Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala yake ile ambayo alikuwa akiswali, walam yazal yabki, hajaacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilia, hatta balla hijrahu, mpaka akaroanisha hijrahu. Wanasema wanachuoni, atrafa thawbihi, zile sehemu ya nguo zake. Wakana jalisa, na Mtume alikuwa amekaa kitako. Walam yazal yabki, hajaacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilia, hata balla lihyatahu, kadhalika vile vile mpaka ikafikia pahala akawa ni mwenye kuroanisha zile ndevu zake. Kadhalika Aisha akasema, walam yazal yabki, hajaacha kuwa Mtume akilia, hata balla al-ardha, mpaka akairoanisha ile ardhi kwa yale machozi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam yalikuwa yakimbubujika, yalikuwa yakimtoka katika macho yake. Fajaa Bilalu radhiyallahu anhu, akaja Bilali radhiyallahu anhu, yuudhinuhu bisalati, kuja kumjulisha kwamba muda wa sala umeingia. Falamma raahu yabki, lakini alipofika Bilali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma raahu yabki, zama alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, faqala radhiyallahu anhu, Bilali na yeye akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabki, unalia ewe Mtume Allah, waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama taakhara, unalia ewe Mtume Allah na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kukusamehe wewe dhambi zako ya yale ambayo alikwisha kutangulia. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, afala akunu abadan shakura, je, mimi sistahiki kuwa ni mja ambaye mwenye kumshukuru Allah? Sawa kwamba Allah amekwisha kunisamehe dhambi zangu ambazo alikwisha kutangulia na dhambi zangu ambazo zitakochelewa, lakini afala akunu abadan shakura, hivi kwamba mimi sistahiki kuwa ni mja ambaye mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laqad nazala alayya lailata ayatun, kwa hakika imeteremka usiku huu ayatun, imenteremkia aya, wailun liman qara'aha, ole wake yule ambaye mwenye kuisoma aya hiyo, walam yatafakkar fiha, na ikawa hakutafakari wala kupata mazingatio ndani ya aya hiyo, huyu mtu ni ole wake. Faqala, Mtume akasema katika kusoma aya hiyo akasema, inna fi khalqi samawati wal ardi, aya yenyewe inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika jambo la kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na jambo la kutofautiana usiku na mchana, mara ukauona usiku huo ni wenye kutoweka, mchana ukawa ni wenye kuchukua nafasi, na baada ya muda mchache tu mchana ukawa ni wenye kutoweka, usiku ukawa ni wenye kuchukua nafasi. La ayatin liulil albabi, kuna mazingatio katika jambo hilo, kuna dalili katika jambo hilo, liulil albabi, kwa wale ambao watu wenye akili. Wenye akili ni wepi? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, ni wale ambao wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala qiyaman wa qu'uda, hali ya kuwa wao wamesimama na hali ya kuwa wao wamekaa kitako, wa ala junubihim, na hali ya kuwa wao wamelalia mbavu zao, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, na hali ya kuwa wao wanatafakari kuhusiana na kuumbwa kwa mbingu na ardhi, na huko wakawa wanasema rabbana, mola wetu, ma khalaqta hadha batila, hukuyaumba haya kimchezo mchezo, subhanaka faqina adhaban nar, umetakasika ewe mola wetu, mtukinge sisi kutokana na adhabu ya moto. Ndugu zangu Waislamu, hii aya imemliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena mpaka akaroanisha nguo zake, tena mpaka akaroanisha ndevu zake, na pale sehemu ambayo alikuwa ameswali Akaioranisha vile vile, machozi yake yakawa yanabubujika mpaka ile sehemu ambayo alikuwa anaswali ikaroana. Nini maana yake? Maana yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hofu yake ilikuwa kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akawaonyesha umati wake kwamba hii aya ina mazingatio makubwa sana, na ndani yake kwamba kuna ikhtilafu laili wa nahar, kuna kubadilika kwa usiku na mchana, kuna kubadilika kwa masiku. Leo limekuja siku hili, kesho limetoka siku hili. Ndani yake kwa mtu ambaye mwenye mazingatio atakuwa ni mwenye kuzingatia. Ewe ndugu yangu Muislamu, usione kwamba siku yako inamalizika, mchana wako unamalizika, usiku wako unamalizika, na baada hapo ikawa ile wiki yako imemalizika, na baada hapo ukawa mwezi wako umemalizika, na baada hapo ikawa mwaka wako umemalizika. Bali ndani ya mambo hayo la ayatin liulil albabi, kuna mazingatio makubwa sana, lakini si kwa wote, kwa wale ambao wenye akili, kwa wale ambao wanajua kwamba kumbe mimi ni siku, mimi ni masiku. Kama qala Abu Darda, kama alivyosema Abu Darda radhiyallahu anhu aliposema, Ibna Adam, e mwanadamu, innama anta ayamun, hakika wewe ni masiku. Idha dhahaba yaumun dhahaba ba'dhuka, itakapoondoka siku, elewa kwamba sehemu yako imekwisha kuondoka. Kama ulikadiriwa wewe uishi masiku 1000, basi toa siku moja, utapata idadi ambayo masiku yaliokuwa yamebakia. Fahamu kwamba ikiondoka siku yako, jua likawa limezama na ukaingia siku ya pili, basi fahamu kwamba kuna siku yako imekwisha kuondoka tayari. Wewe kama ulikadiriwa uishi miaka kadhaa na ukaona mwaka umemalizika, fahamu kwamba tayari kuna mwaka ushapungua kwako wewe, na unahitajika ulizingatie hili. Usiwe ni mtu ambaye unaona kwamba ni kawaida tu, unaona kwamba haya ni masiku, ni kawaida, ni nature ya dunia au ni hali ya dunia ambayo inakwenda inamalizika mwaka unaanza tena mwanzo. La, bali la ayatin liulil albabi. Allah katika pahala pengine ameonyesha kwamba haya masiku ameyaweka kwa mja ambaye mwenye kutaka kumshukuru Allah, na kutofautiana na usiku na mchana ameyaweka kwa mja ambaye mwenye kutaka kumwabudu Allah, mwenye kutaka kumtaja Allah, mwenye kutaka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo akasema, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyejalia usiku na mchana vikawa ni vitu vyenye kupishana, ikawa ni vitu vyenye kutofautiana, ikawa ni vitu ambavyo vinaendana katika ule wakati, hakuna hata kimoja kinayomtangulia mwenzake katika wakati wake ambao uliokuwa umepangiwa. Usiku ukiwa umemalizika wakati wake, basi ni wenye kutoweka, unakuja ni mchana. Liman arada an yadhakkara, Allah ameyaweka hayo liman arada an yadhakkara, kwa yule ambaye anataka kuwaidhika, kwa yule ambaye anataka kumtaja Allah, au arada shukura, au akawa ni mwenye kutaka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kule Mtume alipoulizwa na Bilali akasema, afala akunu abdan shakura. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba sisi tumepewa neema kubwa sana. Baada ya neema ya Uislamu ni mtu kupewa sigha na muda ambao aliokuwa yuko nao, na kila mmoja wetu sisi amepangiwa muda wake wa kuishi hapa duniani. Wako ambao waliokuwa wamekadiriwa miaka 60, na wako ambao waliokuwa wamekadiriwa miaka 50, na wako ambao waliokuwa wamekadiriwa miaka ya kuishi ikafika 70, na wako ambao waliokadiriwa kuishi miaka 20. Kila mmoja wetu amepangiwa muda wake wa kuishi hapa duniani.
Sasa huu muda huu ni rasilimali ya kila mmoja ambao alikuwa amepangiwa ya yeye kuitumia vizuri rasilimali yake hiyo katika jambo zima la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuyafanya yale ambayo Allah anayoyaridhia na kuyafanya yale ambayo Allah anayompendezesha na kuyaacha yale ambayo yalikuwa yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtumikia Allah jalla jalaluhu katika amri zake na kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhakikisha kwamba makatazo ya Allah jalla jalaluhu watu hawayaingii, watu wanakatazika nayo, na yeye huyu Muislamu akawa anazingatia pale anapochomozokewa na alfajiri, akaona kwamba sasa nishaingia katika siku hii ambayo ni siku mpya kwangu mimi, nini nikifanye na nini nilielekee, jambo gani ambalo nilifanye na jambo gani ambalo nilielekee. Kadhalika vile vile jua linapozama, yeye anakuwa ni mwenye kuzingatia nini ambacho alichokuwa amekifanyia mapungufu, ili ikifika siku nyingine ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria, asiwe kwamba ni mzembe kama vile ambavyo alivyofanya uzembe katika siku ambayo ilikuwa imekwisha kumpita. Walihadha qala Abdullah ibn Mas'ud, na kwa ajili hii ndiyo akasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema ma nadimtu ala shay'in nadami, sijapatapo mimi kujuta juu ya kitu chochote kile, yale majuto yangu, ala yaumin, kuliko siku ambayo gharabat shamsuhu, kwamba pemezama jua lake, wanakasa fihi ajali, na pakapungua muda wangu, walam yazid fihi amali, lakini ndani yake katika siku hiyo hapakuzidi yale matendo yangu. Hakuna siku ambayo ninajutia kama hiyo, hakuna kitu ambacho ninakijutia kama hicho, kwamba imepita siku kwamba mimi nikawa nimefanya uzembe ndani yake na muda wangu ukawa ushapungua, kwa sababu mimi ni masiku ndani yake siku yangu iliyokuwa imekadiriwa tayari imekwisha kupungua, siku yafanya yale ambayo yatakayokuwa yanaingiza katika akaunti yangu ya amali njema siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile kuna athari ambayo inapokelewa kutoka kwa Bishri ibn Harith rahimahullahu ta'ala, anasema Bishru ibn Harith, marartu birajulin min al-ubadi bil Basra, mimi nilipita kwa mtu mmoja katika wale ambao wenye kufanya ibada katika mji wa Basra, wa huwa yabki, na hali ya kuwa yeye huyu mja analia. Faqultu, mimi nikasema, ma yubkika, kitu gani wewe ambacho kinachokuliza wewe mpaka ukafikia level hii ya kuwa unyamaziki, unalia kilio ambacho kilichokuwa kikubwa sana mpaka mimi nimekisikia. Ma yubkika, kitu gani ambacho kinachokuliza? Faqala rajulun min al-ubadi, akasema yule mtu katika wale ambao wenye kufanya ibada, abki ala ma farrattu min umri, mimi ninalia juu ya yale ambayo nilikuwa nimeyafanya mapungufu katika umri wangu. Na kila mmoja anajijua hapa ameyafanya mapungufu gani katika umri wake. Yeye aliambiwa na Mola wake atekeleze nini, akesha akawa si mwenye kutekeleza. Aliambiwa na Mola wake aache nini, akesha yeye lile ambalo aliokuwa ameambiwa aache akawa ni mwenye kulifanya. Kila mmoja wetu hapa anafahamu, bali linsanu ala nafsihi basira. Kwa hiyo huyu mja akasema, mimi ninalia juu yale ambayo mapungufu ambayo nilikuwa nimeyafanya katika umri wangu. Wa ala yaumin, najua ile siku ambayo naililia mimi, madha ajaluhu, kwamba muda wake umekwisha kupita, walam yahsun fihi amali, lakini matendo yangu hayakuwa ni mazuri, mimi ninalia sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi tushakata masiku mangapi ndani yake hatukuwa ni wenye kufanya ibada? Sisi tushakata wiki ngapi ndani yake hatukuwa ni wenye kufanya ibada? Sisi tushakata miezi mingapi ndani yake hatukuwa ni wenye kufanya ibada? Sisi tushakata miaka mingapi ndani yake hatukuwa ni wenye kufanya ibada? Na tukizingatia hivi sasa sisi tupo katika mwezi wa 11 ya Kiislamu, Dhulqaada, mwezi ambao ni katika miezi ambayo ilikuwa mitukufu sana. Dhulqaada ngapi ambazo sisi zishatupita na mtu hakuwa ni mwenye kutafakari kwamba je, ile Dhulqaada ya mwaka jana mpaka mimi nipo katika Dhulqaada ya mwaka huu, nini ambacho nilichokuwa nimekifanya mimi, nini ambacho nilichokuwa nimefanya mapungufu haya, mapungufu ambayo nilikuwa nimeyafanya katika Dhulqaada ya mwaka jana, je, katika mwaka huu ndio yanaendelea yale yale au yale ambayo mimi nilikuwa nimeyafanya mazuri katika Dhulqaada ya mwaka jana, je, mbona nimeyaacha, nimekuwa kwamba nina kusuru ya hali ya juu ndani ya Dhulqaada hii? Nini ambacho Kilichokuwa kimenisibu? Unajiuliza swali hilo, unatafakari katika upande huo, au kwamba wewe unajiona unaamka akesha unarudi tena kitandani na unaamka tena na unarejea tena kitandani, lakini hujitafakari wewe, hujizingatii wewe, utakuwa huna tofauti baina yako wewe na mnyama ikiwa huna tafakari yoyote katika maisha yako, kwamba unakwenda tu na unajua kwamba mimi nilikuwa naishi pamoja na fulani na fulani na wote hivi sasa sipo nao, wako wapi? Wako ndani ya makaburi yao. Na wewe wafikiria utabakia katika ulimwengu hali ya kuwa kwamba hukuchukua azma ambayo ilikuwa yenye nguvu, hukuchukua azma ambayo itakayokusukuma katika kuyatenda yale ambayo ulioletwa nayo hapa duniani. Ewe ndugu yangu Muislamu, tafakari juu ya haya, zingatia juu ya haya, jua kwamba wewe hukuwekwa kwa ajili ya dunia, jua kwamba wewe umewekwa kwa ajili ya akhira, na wakati wowote wewe utakuwa ni mwenye kuondoka katika ulimwengu huu. Sasa jitafakari wewe mwenyewe, na ukimaliza mwezi huu fahamu kwamba umeingia mwezi wa 12, mwezi ambao unajulikana Dhulhijja, ambao ukiumaliza mwezi huo fahamu kwamba tayari ushakamilisha mwaka katika ile miaka ambayo wewe uliokuwa umekadiriwa uishi katika ulimwengu huu. Je, tafakari, umekwisha kuyafanya yale ya wajibu? Na kama ikiwa hukuwa ni mwenye kuyafanya ya wajibu, kuna baadhi ya watu kuswali hawaswali, kuna baadhi ya watu wao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku uwezo wa kutoa zaka, lakini hawakuwa ni wenye kutoa zaka. Kuna baadhi ya watu Allah amewaruzuku uwezo wa kutekeleza ibada hija, lakini hawakuwa ni wenye kutekeleza ibada hija. Sasa tafakari ndugu yangu Muislamu, mimi swala ninaswali, mimi funga ninafunga, zaka ninatoa hiyo hiyo, japo zakatul fitri, lakini hija bado sijatekeleza, na shahada tayari nishashuhudia, nimebakisha nguzo moja tu. Hebu sasa kuanzia sasa, ikiwa kwamba sina uwezo wa mimi kutekeleza ibada hija, niweke mipango kazi, niweke mikakati mpaka ikifika mwakani basi niwe ni mwenye kutekeleza hii ibada ya hija. Huku ni kutafakari ndugu yangu Muislamu, na wallahi ikiwa wewe akili yako unatafakari, wewe ikiwa akili yako inazingatia, wewe ikiwa jambo hili umeliweka ndani ya moyo wako, wallahi wa billahi wa tallahi, Allah atakuletea faraja, Allah atakuletea ufumbuzi, Allah jalla jalaluhu atakupa njia kuweza kutoka, na wewe mwenyewe ukawa una mazingatio katika hili kwamba mimi nguzo nne tayari niko nazo nishazitekeleza, lakini bado nguzo ya tano sijaitekeleza, na masiku yanakatika na miaka imekatika, na sasa hivi na miaka kadhaa nitafika mwakani. Hebu sasa kuanzia sasa, kwa hichi kipato ambacho mimi ninachokipata katika mshahara wangu ambao Allah ndio ambao ananikadiria kila mwezi kupata au kila siku kupata, hebu nimege sehemu, nikiweke sehemu, kama vile nilivyomega sehemu mpaka nikaweza kununua kiwanja, kama vile nilivyomega sehemu mpaka nikaweza kunyanyua tofali, kama vile nilivyomega sehemu katika kipato changu mpaka nikaweza kufinika bati. Sasa niko ndani ya banda langu, hakuna ambaye anoniudhi. Je, nguzo ya tano mbona unaifanyia uzembe? Uko wapi wewe na mawazo haya? Uko wapi wewe na fikra hizi? Au wasubiri mpaka mtu akuletee uwezo wa hapo hapo ndio utaweza kutekeleza? Muislamu amepewa akili, ndugu zangu Waislamu, wa kuweza kupanga mipango yake, wa kuweza kuzingatia kwamba mimi naishi katika ulimwengu huu, lakini nisije nikafa hali ya kuwa nguzo tano tayari nimekwisha kuzitekeleza, na sasa hivi niko katika nguzo nne ndio ambazo niko nazo ninazitekeleza. Hii nguzo ya tano lini nitaitekeleza? Nisubiri mpaka niwe mzee? Lini nitaitekeleza? Nisubiri mpaka nipate uwezo? La, ndugu yangu, uwezo huwa unatengenezwa katika jambo lolote lile, hata katika jambo la kuoa kwako uwezo huwa unatengenezwa, hata katika jambo la kununua kitu chako chochote kile uwezo huwa unatengenezwa. Mbona katika hija umezembea? Mbona katika hija watu wana fikra potofu ya kuwa kwamba wao hawaendi kuhiji mpaka wawe watu wazima? Ndugu zangu Waislamu, haya ni mawazo ambayo yalikuwa kwa Afrika tu, haya ni mawazo ambayo yanawasibu watu ambao walikuwa kwa Afrika tu, lakini duniani watu wanafahamu umuhimu wa hija. Kuna nchi mtu akizaliwa tu yeye kabla hata ile siku yake hajamaliza anakwenda kuandikishwa katika orodha ya mahujaji, kwa maana kuna listi, kuna orodha maalum ya mahujaji, wao wanaandikishwa, na mzee anaanza kutanguliza kiwango kidogo kidogo, kwa maana huyu mpaka akafikia baligh tayari nafasi yake ya kwenda hija inakuwa tayari ishafikia pahala. Sisi ndugu zangu Waislamu tumelala katika kila hali, tumelala katika kila jambo, Tumelala katika kila sekta. Hebu tuzindukane, hebu tuamke. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salat.